Meya, Mheshimiwa DC, halmashauri yetu ya jiji la Mbeya ni halmashauri imekuwa ya mfano kwa kuendesha shule za mchepuo wa Kiingereza. Na katika hili Dodoma wamekuja hapa, Mwanza wamekuja hapa kujifunza, Ileje wameshafika hapa kujifunza. Unaweza kuona kitu kizuri, kama ukifanya kitu kizuri ni lazima watu waje wajifunze mnafanyaje mambo mazuri kama hayo. Lakini ni moja ya alama ambayo baraza hili linaweka alama kwamba walifanya kazi nzuri kwa kushirikiana pia na serikali kuu. Baada ya kusema maneno haya, nizungumze maneno machache. Hizi pongezi ni za mkurugenzi. Mwaka jana tulikuwa na watoto ambao wamebaki majumbani, hawakuripoti pamoja na wenzao wa form 1. Lakini kwa mwaka huu unapozungumza watoto wote wako mashuleni. Naomba hili tujipongeze kabisa. Na katika jambo hili tumesema mapema, mkurugenzi, ni vizuri kuangalia yale yameotea mapema. Wanafunzi wangapi tunatarajia tutakuwa na ufaulu wa aina gani? Na hii imetusaidia kujua mapema na imetutoa katika ile hali ya kuanza kukimbizana, watoto wengine wako darasani, wengine wamebaki majumbani. Kwa jambo hili utaratibu uendelee, mkurugenzi, wa kutoa mapema yale maotea inatusaidia kuandaa mapema. Kwa jambo hili niwapongeze kwa namna ambavyo mlifanya kazi vizuri kutafuta yale maoteo mapema, na ndio yaliyotupa dira sasa tuandae kitu gani, tuandae kitu gani kwa ajili ya mapokezi ya watoto. Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa DC kwa juhudi kubwa ambayo pia umekuwa mfuatiliaji wa karibu kuhakikisha watoto wote hawabaki majumbani. Naomba mpigeni makofi kabisa. Lakini pia mkurugenzi, nitumie baraza hili pia kukupongeza pia kwa kazi nzuri ambayo waheshimiwa hao wametoa maelekezo kufungua shule ya msingi pale juu, shule ya Salemba kwa Mheshimiwa Ngongo kata ya Nsalaga. Ni shule ambayo wale wananchi kulikuwa na shida kubwa sana, Mheshimiwa DC, na nikushukuru pia kwa juhudi zako pia kutambua juhudi zetu halmashauri, na wewe ukaongeza nguvu za kusukuma kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa mwaka huu. Ile shule tumeshaifungua, wale watoto walikuwa hawana mahali pa kwenda kusoma shule. Walikuwa wanapanga nyumba huku chini Nsalaga, Isyesye, sijui Ganzo, kama vile hawakuwa nchi ya Tanzania na kama hawako jiji la Mbeya. Lakini tukasema hatukubaliani na hilo, ni lazima wale watoto wapate huduma ya shule pale pale karibu. Na sasa shule inaendelea, wanafunzi wako pale, ni zaidi ya wanafunzi sasa 30 na kitu wanaelekea 40 wanaandikishwa pale. Unaweza ukaona ni juhudi kubwa ambazo tumezifanya, lakini nikupongeze Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa uliyoifanya pia kuhakikisha kwamba ile shule inaanza pamoja. Baada ya kusema haya, naomba tumpigie makofi DC akifanya kazi nzuri. Kumpongeza mtu sio vibaya.
Kabla sijasema neno lolote, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake. Leo ni siku nyingine, ni siku tofauti na siku zote katika baraza hili la madiwani. Leo tuna wageni wetu kutoka manispaa ya Iringa. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, na mimi mkuu wa wilaya Mbeya, niwakaribishe katika mkoa wa Mbeya. Karibuni sana, na katika wilaya hii ya Mbeya ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuniamini na mpaka sasa hivi hata nipo naangalia kwenye mtandao, mimi ni mkuu wa wilaya Mbeya. Piga makofi kwa hiyo. Inawezekana ukaje ukajikuta jina lako limeshaondolewa na unasema sema wakati umeshafaulu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, umenipa muda mfupi niseme kabla sijaendelea na majukumu mengine. Pamoja na kuwakaribisha ndugu zetu, leo ni baraza la kawaida ambapo robo ya pili mtapitia taarifa mbalimbali. Ni mshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye hivi karibuni alituruhusu mimi mwenyewe kama kiongozi wa msafara kuelekea Dodoma kwenda na sisi kujifunza ndugu zetu wa Iringa.
Sasa mnapokuja hapa na sisi juzi tarehe 23 tuliondoka hapa, mimi mwenyewe mstahiki meya, naibu mstahiki meya, waheshimiwa madiwani na wataalamu, tulienda Dodoma na sisi kujifunza. Tulijifunza mambo mazuri, na sisi haya tuliojifunza baadaye waheshimiwa madiwani na wataalamu watafanyia kazi. Lakini la pili, kama ulivyosema mstahiki meya, sitaki nirudie, ndugu zetu kuja kujifunza mahali hapa ni swala zuri. Mbeya kweli mnastahili pongezi kwa sababu ya kuwa na shule za Kiingereza zenye gharama nafuu za kumfanya mzazi yote anaweza akazimudu hizi gharama. Lakini mimi nitaka niseme jingine tofauti na hilo nilosema, ni kuhusu sasa mtapitia taarifa mbalimbali. Pamoja na mafanikio ambayo mengi mmeyafanya, jiji la Mbeya mmeendelea kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza mapato na kuyasimamia. Na taarifa za kuishia mwezi Disemba, nyinyi mmefanya vizuri kwa sababu mmekusanya asilimia 49 kati ya bajeti uliyoitenga ya bilioni 12. Naomba hili mjipigie makofi. Fanya vizuri, na mimi nisisitize tu kwa miezi 6 iliyobakia muhakikishe mnakusanya na kufikia asilimia 100. Mbali pamoja na mapato haya, niendelee kusisitiza swala la utengaji wa asilimia 10, kwamba ile asilimia 4 mfuko wa kina mama, asilimia 4 vijana na asilimia 2 ya walemavu. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, ni vizuri pesa hizi zikaende kwa walengwa. Lakini pongezi kubwa nataka niitoe kwenye upande wa elimu. Halmashauri ya jiji la Mbeya mmekuwa kufanya vizuri, na safari hii mmekuwa watu wa 35 kati ya halmashauri 195, yani bara 185 pamoja na visiwani. Kwa hiyo hongereni sana, kazi nzuri sana. Lakini kingine ni upande wa afya. Mheshimiwa Rais alitoa pesa vituo vya afya viwili ambavyo tayari nimeshapokea. Nzovwe ilipata milioni 700 na milioni 400 pale Iyunga. Kazi hii nimeiona inaendelea vizuri na huduma kwa wananchi zinaendelea kutolewa. Ushauri wangu, muendelee kuhakikisha kabisa wananchi wanapata huduma nzuri, na nyinyi kwa vile mko kule, ni vizuri wananchi wote waende kwenye vituo hivi waweze kupata huduma. Lakini jambo jingine kabla sijamaliza sababu ya muda, ni kuwataka sasa, kwa vile mnaenda kwenye bajeti mpya, ziara ya kwenda kujifunza Dodoma, tumeona miradi mbalimbali. Sasa mtakapokuwa mnapitisha bajeti, ni vizuri mkaweka miradi ambayo itawasaidia kuongeza mapato katika halmashauri ya jiji letu la Mbeya, badala ya kutegemea zile shughuli zingine ambazo tunazipata.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.